Kuzingatia ibara ya 18 ya sheria ya mwaka 1984, sheria namba 15, kipengele cha haki na uhuru wa mawazo, uhuru wa maoni. Na kwa kutumia kipengele hicho na kifungu hicho cha sheria, nikiwa kama Mtanzania na nikiwa kama mzalendo, nikiwa kama mwalimu, ninapenda kuipongeza sana Wizara ya Elimu pamoja na Baraza la Mitihani kwa namna ambavyo wametoa matokeo ya wanafunzi wa darasa la saba mwaka 2022. Ni matokeo ambayo hayajaibua hisia za kisiasa, hisia ambazo hupelekea sisi wataalamu kuwa katika hali ya mawazo na msongo wa mawazo mara matokeo yanapotoka, jambo ambalo hupelekea sasa hata ufundishaji kulenga mitihani na si kulenga kuibua vipaji, kulenga uwezo wa watoto kuelewa nini wanasoma. Kama Baraza la Mitihani na wizara itaendelea hivi, ninaamini kwamba elimu yetu inaenda kuboreshwa zaidi, kwa kuwa walimu sasa watajikita katika kufundisha kwa undani, kwa vitendo na kwa mifano halisia, na kwamba watoto watashiriki katika shughuli zote zilizopo katika mtaala zinazomjenga mtoto kielimu, badala ya kuhusika na namna ya kujibu mitihani. Kwa hiyo watoto wanatumia zaidi ya miaka 3, darasa la 4 wanafundishwa namna ya kujibu mitihani, ikifika darasa la 6 na la 7 ni namna ya kujibu mitihani, na hivyo anafaulu darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza akiwa anajua tu namna ya kujibu mitihani na hana cha kusemea akiwa huko. Lakini kwa namna ambavyo Baraza la Mitihani, kwa namna ambavyo Wizara ya Elimu, Mheshimiwa Waziri Profesa ameruhusu na kuifanya mitihani itangazwe, imepunguza ushindani usio na msingi, imepunguza nguvu za kisiasa zisizo na msingi katika elimu. Mimi binafsi niwapongeze sana, nipongeze sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu katika shule zetu, lakini kwa kuruhusu haya yaende hivi. Hii ndio elimu tuitakayo. Hatutaki kutengeneza step pressure kuelekea utangazaji wa mitihani, lakini tutengeneze Watanzania wanaoweza kujua wapi wanakwenda. Asante sana, thank you very much. Mungu awabariki, endelee kujenga nchi yetu. Nchi yetu inajengwa na wenye moyo, na ninyi mmeonyesha mfano. Asanteni sana.